Yaani mbona kama siamini hivi ninachokiona? Yaani mke wangu na wewe chooni, ina maana nikitoka wewe huwa unatembea na mke wangu, si ndo maana yake?
Unatikisa nini mpuuzi wewe? Muitikie, mwambie yes of course. Ndo tabia zetu kiufupi. Ukitoka mimi ni lazima nile mzigo, ni lazima nile mambo yangu ya mchanganyo. Pumbavu zetu uongo, unamuogopa. Alafu unaongea kishujaa, unajua mimi nani yako?
Niongee na nani? Sinaongea na wewe mwenye nyumba yangu.
So mwenye nyumba tu. Kiufupi mimi ni mume mwenzako. Yaani ukitoka mimi ndo uwaga nakuja kumshughulikia huyo. Every day, everywhere. Kwanza nakumbuka na kudai kodi ya miezi mingapi mpuzi?
Kwa hiyo kodi inahusiana nini na mke wangu sasa? Na hata hiyo kodi yenyewe kwanza wewe mwenyewe huji kudai kodi yako. Unanidai kodi ya miezi 8, huji kudai miezi inaenda tu. Mimi nifanye nini? Nikufuate mwenyewe nije kukwambia kodi yako hii au?
Na unajua kwa nini kodi uwaga siji kukudai? Kwa sababu uwaga nafanya shughuli hii. Pumbavu zangu every day, kila siku. Ukichomoka mimi nakuja kutulia na mke wako. Kiufupi kodi yako waga namaliziaga hapa. Mbwa mimi.
Ah, wewe mzee unataka kupigwa.
Umpige nani mpuzi? Kabla hujanipiga nipe kwanza kodi yangu.
Kodi sasa hivi niko vibaya. Kodi sina.
Ah, una ndo nilichokuwa nakisubirigi hicho. Sasa uwe una hivi hivi kila siku, mimi niendelee kupiga mambo yangu. Wewe unasemaje bibie?
Naona niwaache niende nyumbani.
Yeah, usiende nyumbani, endeni mkamalizie kwanza. Na uhakika atakuwa hajalizika, manake mimi ni sekunde chache tu, ni mtu mzima hovyo kiufupi. Mbwa mimi.
Allah! Allah! Allah!
Mtu mzima kisheti, mtu mzima kileja, au usokuwa na akili, baba mwenye nyumba ovyo. Kinachokufanya uchungulie dirishani kwa wapangaji wako kitu gani?
Kwani tabia yangu ni jui mpuzi? Kwanza umenikatisha style yangu, nitakukata kwenye kodi pumbavu zako.
Haya, kodi yako na kuchungulia hapo dirishani kwangu vinahusiana na nini? Hivyo mzee unijui mimi ni shavu kwa kutoka nimetumwa hela, usinichanganye. Hivyo unijui vizuri eh?
Unajua kwa nini waga sikudai kodi zangu?
Sijui.
Kwa sababu waga napenda haya mambo. Hiyo ndio style yangu kubwa. Ni bora nisichukue kodi lakini nipige chabo. Umenifurahisha. Kila siku nabadilisha wanaume, unaita wanaume wapya.
Usiseme kwa nguvu, unajua kama na mgeni humo ndani au?
Sasa ndo niache nipige style zangu, nitaongea kwa nguvu, nitalopoka. Mlegedia mpo mia. Pumbavu zake. Ni mwite.
Usiseme jamani, ndio kodi yenyewe nakutafutia wewe baba wewe. Usinitafutie zama sasa hivi.
Asikia. Fanya hivi. Unanipa kodi yangu na niache niendelee na style zangu.
Asa mimi hapa hela sina.
Nilijua mpuzi we. Ah, nenda huko. Mfanye vizuri vizuri huko. Hujafika una
Allah! Allah! Allah!
Hiyo style sitaki wapuzi. Style mbaya hiyo, mnaenda tofauti na masharti yangu niliyotaka. Mtakuja mnipe kodi yangu momo. Badilisha. Ya, hiyo kidogo ni afadhali. Pigeni style moja inaitwa ndoige. Ehe, hiyo ndo yenyewe hiyo. Hii ndo shamaliza wewe mpuzi. Kumbe jamani kama mimi tu. Ni sekunde 5. Mimi mwenyewe nina afadhali pumbavu zako. Nadai kodi ya miezi miwili mmenikatisha utamu. Mbwa nyinyi, mngepiga lisali moja ningewachia kodi yote mngekuwa mmemaliza. Kwa vile mmeishia kati hapo na wadai miezi miwili pumbavu zenu. Mtu gani? Ukileta wanaume hakikisha unawaleta watu wanaenda sekunde ndefu. Au nije mimi mwenyewe.
Shikamoo.
Shikamoo nani mjua hapa mpuzi? Mimi na wewe ni eji moja tu, hizi ni ndevu tu, hamna lolote humu. Kiufupi ni tunalingana. Mbwa sisi, unaenda wapi?
Naenda shule.
Shule kufanya nini wewe na huna akili timamu unaonekana? Unaonekana ni binti wa mchanganyo tu pumbavu zako. Sikiliza, hao wazazi wako wasipoteze hela. Mimi mwenyewe ni mwalimu tu, nikakufundishia ndani.
Unajua nachelewa shuleni.
Ni bora uchelewe kwa sababu kuna mwalimu na nitakufundisha vizuri.
Nachelewa.
Ehe, anakuambia nini huyu?
Mwambie usimwogope, ni mpuzi yule. Sema kila kitu.
Mcha ameniambia nataka nipeleke chumbani kwake nikasome.
Chumbani kwake kuna shule gani?
Sasa hilo swali usimuulize wewe, niulize mimi. Unaniogopa, unajua kuna kodi yangu eh? Pumbavu zako. Sasa chagua, niingie naye ndani au unanipa kodi yangu? Mbwa manywele.
Naona unaitamani miaka 30.
Wewe hujui kuwa ni mwanafunzi?
Hapo sawa. Kwenye miaka hapo ndo umenipatia. Mpuzi sana we dada. Sasa sikiliza, nitakutafuta wewe na mwanao huyo. Kiufupi nitakula kuku na mayai yake. Leo umenitishia miaka 30 mbwa wewe, nitakushika.
Nendaga huko mtu mzima kisheti wewe.
Ni kweli ni mtu mzima kisheti, ndo umejua leo eh? Kiufupi ni mtu mzima wa ajabu. Nishafanyaga matukio kibao huko. Nishakubakaga mbuzi, wakanikamata, kesho yake nikabaka kuku. Kwa kumfanya vitu vya ajabu mwanamke kwangu ni kitu kidogo tu.
Wewe mzee, nani aliyekupa ruhusa ya kuingia chumbani kwangu bila kunitaarifu?
Ndani kwako wapi mpuzi? Humu ndani kwako. Humu sio ndani kwako, acha ujinga mwewe. Hii ni nyumba yangu. Mimi nina uwezo wa kuingia kwenye chumba chochote bila ruhusa ya mtu yoyote, kwa sababu mimi ni baba mwenye nyumba. Mbwa mimi.
Mzee, nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Ni nani aliyekupa ruhusa ya wewe unaingia ndani kwangu, unavaa nguo za serikali na hizo ni nguo za ofisini kwangu? Nani?
Mpuzi, ni nguo ya serikali, mimi nanihusu nini? Wewe sina kudai kodi mbwa. Nakudai kodi ya miezi mingapi mpuzi?
Unanidai kodi ya miezi 8.
Na sikiliza, mimi navua eti, nigie kodi yangu.
Hapa sina hapa mzee wangu.
Nilipata mtoto mzuri mmoja nimemtongoza, nikamdanganya kuwa mimi ni mwanajeshi. Sasa akaniambia nitumie picha. Sasa kila nikiingia ndani kwangu, nikiangalia nakutana na makoti yangu ya bluu na meusi. Hakuna yanayofanana na jeshi. Nikaamua nije kuingia ndani kwako, nichukue vitu hivi ili nipigilie. Kwanza nyie hapa nilikuwa mtafuta mtu hapa nipige picha nimtumie, afadhali umejitokeza. Nipige picha kwenye simu yako hapo, tumie mtoto. Kwa mwanajeshi umekuwa mpole mbwa wewe. Ila siku ya kunilipa kodi yangu nakimbia. Najua utakuja kunipiga uniue. Mbwa mjeshi. Pumbavu zako. Elekeza jinsi ya kupiga sauti wanapigaji.
Inua mkono.
Yeah. Hapo si ndio kikamanda hivi?
Kaza basi.
Ni hapo.
Kaza mkono.
Usinikalikie mpuzi na kaza anavyotaka mimi.
Hapo sawa.
Na mkono huu.
Ni mkono wa kulia.
Naweka mikono yoyote hata miwili. Mbwa mwanajeshi. Yaani hapo kimtumia huyo demu picha, naonekana ni mjeshi ambaye nilochanganyikiwa.